Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu katika ardhi hii ya Mombasa, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Shughuli zinaendelea za kuwasaidia watu katika mashakili ya aina mbalimbali, wakiwepo watu ambao wamesibiwa sana na maradhi ya kuparalyze alfashlu, lakini kadhalika wale watu ambao walosibiwa na alamradhu fashlu lkulyawi, kwa maana hata wale ambao walosibiwa na hatari ya figo zao, shughuli zinaendelea na insha Allah mambo yanazidi kuwa mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kwa wale ambao wamesibiwa na sihr, kwa maana uchawi, sihru rawabit, kwa maana zile chawi ambazo zina tabia ya kufunga shughuli za watu, kufunga matumbo ya watu, kufunga mafanikio ya watu, lakini kadhalika hata kufunga kheri ambazo watu hutupambana huku na kule ili kuzipata kheri hizo, lakini yapo machawi yanarudisha nyuma jitihada za watu katika hali ya aina moja au nyingine. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wakazi wa Mombasa nchini Kenya, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wanaendelea kupata nataij na matunda yaliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairu nnasi man anfaa nnasa, mbora katika watu ni yule ambaye anatumia jitihada zake za huku na kule katika kupambana kuhakikisha anakuwa yeye ni manfaa kwa watu wengine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Matunda yameonekana makubwa yanaendelea kujiri katika ardhi ya Mombasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna wale watu ambao wamekuwa na mashakilul qalb, kwa maana matatizo ya moyo. Kuna watu wamekuwa na nafkhul qalb, moyo mpana, samamatul qalbia, zile valvu za moyo zimekuwa na shida. Lakini kuna wale ambao presha iko juu kila mara, lakini kuna wale ambao mapigo yao ya moyo yanaharibika na kuvurugika mara kwa mara. Alhamdulillah, tayari tumeanza kupokea ripoti nzuri baada ya watu kupata dawa zetu na kuzitumia. Alhamdulillah, dawa ni sababu na mponyaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tuzikimbilie sana sababu, Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna wale ambao wana mashakili ya macho, kwa maana maradhi ya trakoma. Kuna wale ambao wana maradhi ya glukoma, lakini kadhalika kuna wale ambao wana maradhi ya dhuful basar, kwa maana macho yanapoteza nuru, anakuwa mtu anaona vipande vipande, anaona kwa tabu, anaona maruerue na mfano wa hayo, macho yanauma sana, macho yanawasha, lakini kadhalika macho yanatoa sana machozi na hata kuwa mekundu, na kadhalika kutoa vipele au fungus katika sehemu ya macho. Alhamdulillah, wale ambao wamepata fursa ya kutumia dawa yetu inaitwa Arramad ndani ya ardhi ya Kenya katika jiji la Mombasa, alhamdulillah, tayari tunaendelea kupokea resulti nzuri, nasi tunasema la haula wala quwata illa billahi aliyil azim. Hakuna mwenye ujanja wala mwenye nguvu ya kuyafanya haya ila ni mmoja wa pekee, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kuwa ametuelekeza tuzikimbilie sababu ambazo kwazo huenda Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akajalia makubwa kupitia katika zile asbabi ambazo tunazoziendea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna watu ambao walisibiwa na madhara ya kutofanikiwa katika kila jambo, kwa maana wamesibiwa na vimvuli ambavyo vilivyotamkwa kwa majina ya aina mbalimbali. Kuna kitu kinachoitwa nahata au ainul hasud, kwa maana jicho la hasad. Kuna watu wametazamwa kwa jicho baya, jicho lile likaleta athar, likaleta mashaka katika miili yao, ikatengeneza kama sihamun, mishale inayotoka katika macho yao ikaenda kudhuru baadhi Ya watu wakajikuta wana madhara makubwa. Yani mtu akiitazama yeye na familia yake, wallahi anashindwa kutafsiri nini kilichoivaa familia yake. Akitazama watoto wake hali zao zinafanana, wamekuwa katika hali ngumu na duni, wakati wamesoma vizuri, wana CV nzuri, wana maarifa mazuri. Hii ni hatari. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, dawa yetu ya Al-Ankis katika ardhi ya Mombasa inaendelea kufanya vizuri sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nuru inaonekana, nasi tunasema la haula wala quwata illa billahi al-aliyi al-azim. Hivyo ewe ndugu yangu mkazi wa Mombasa, iwapo kama utahitaji huduma zetu, fanya haraka biidhnillah kuhudhuria katika ardhi ya Mombasa, hapa maeneo ya Bondeni, katika hoteli ya Munawara ambayo ipo karibu kabisa na hospitali ya Saifi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tulikuwa na wiki moja katika ardhi hii ya Mombasa, lakini watu ni wengi sana na wanatupigia simu sana, na wengine wanatoka maeneo mbalimbali. Kuna wanaotoka Garissa, kuna wanaotoka Nairobi, kuna wanaotoka Isiolo, kuna wanaotoka Rift Valley. Wote wanatamani kuja, bila shaka wakatuomba tuongeze masiku ya uwepo wetu katika ardhi hii ya Mombasa, nasi tumewaongezea wiki moja inshallah kuanzia hii leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, nawe ambao ulikuwa unajitafuta huku na kule, kuna wiki moja ambayo tumeiongeza kwa ajili ya huduma, ili watu waendelee kufaidika na huduma zetu biidhnillah, na kheri iweze kupatikana kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja anasema katika wasemi wakubwa kabisa, anasema wadawi daa qabla an yaqula fihi tabibu dai a'ya fastatara. Anasema bwana mkubwa huyu, jitahidi sana ewe ndugu yangu, uwe ni mtu ambaye unayoyatibia maradhi na kupambana na matatizo ya aina mbalimbali, kabla an yaqula fihi tabibu dai, kabla hajasema kutokana na maradhi uliokuwa nayo daktari yoyote aliyo specialist katika maradhi yako, kabla hajasema nini, aya fastatara, kabla hajasema maradhi yako hapa yalipofikia yameshindikana na hakuna option nyingine, subiria kufa au subiria madhara au subiria kadhaa katika mambo ya hali ya aina kadha. Yatibie maradhi kabla hayajafika katika hatua ngumu, kwa sababu ukiacha yakafika katika hatua ngumu, pia kuyatibia kwake itakuwa kwa ugumu vile vile katika hali ya aina moja au nyingine. Tukimbilie sana katika huduma, maadamu ni huduma safi, hazina shirki ndani yake, maadamu ni huduma ambazo zina manufaa sana kwa watu wengi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dawa yako ya Alfuad kwa ajili ya matatizo ya moyo ni mujarrab sana. Dawa yako ya Alibtalu Sihr kwa ajili ya kuondosha masala ya kichawi ni mujarrab sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dawa yako Al-Ankis kwa ajili ya kuondosha vivuli vinavyoharibu mambo na mipango ni mujarrab sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna dawa ya Al-Irham. Hii ni mujarrab sana kwa masala ya uzazi, wale ambao wana arthritis, kwa maana wana uvimbe katika vizazi vyao, lakini kuna wale ambao wana thulul ambao zinaweza kuanzisha kansa. Dawa hii ni mujarrab sana. Lakini kadhalika kuna wale ambao uzazi umekuwa shida kwao, basi bila shaka hii dawa al-Irham ni muhimu sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama hilo halitoshi, kuna wale watu ambao wanakwenda ada kupita kiasi, kina dada na kina mama wanakwenda hedhi kupita kiasi, hawa pia wana dawa yao maalum inaitwa al-iqta, na wale ambao hawapati kabisa ada wana dawa yao maalum inaitwa al-ityan. Hii ni mujarrab sana kuhakikisha mambo yanakuwa sawa, miili inakwenda vizuri biidhnillah. Lakini kadhalika tunayo mafuta ya mimea ya aina saba iliyotajwa ndani ya Qur'an, inaitwa zaitun nabat, kwa maana mafuta yaliyotokana na mimea ya aina saba iliyotajwa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Hii ni muhimu sana kwa ajili ya mashakili ya aina mbalimbali. Kwa mfano, kuna wale watu ambao wana maradhi ya ribu, pumu au athma. Hii ni mujarrab katika kuondosha mashakili hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna wale watu wana alwakhzi, kwa maana ganzi ambayo inakuwa imetawala katika miili yao. Hii ni muhimu sana katika kuondosha pia maradhi ya ngozi na mfano hayo biidhnillah. Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tuna wiki nyingine tena kuendelea kuwepo hapa katika ardhi ya Mombasa, mimi pamoja na timu yangu, na mashallah namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Timu yangu imeiva vizuri. Kwa hiyo yoyote utakayekutana nao katika timu yangu, bila shaka umefika mahala salama, utafanyiwa huduma iliyokuwa salama, na bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala utapata kilicho bora zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Njoo sasa hapa katika hoteli ya Munawwara ili kadhalika upate huduma iliyokuwa bora, huenda kupitia dawa zetu ikawa ni sababu ya wewe kunusurika na mashakili ambayo yamekusibu kwa muda mrefu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dawa ni sababu na mtendaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Itumie dawa hali una yaqini na imani ya kwamba kupitia dawa hii Allah atajalia kabuli na ijaba yangu yatakwenda kama ninavyotamani na kuyataraji biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.